Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana, wakati ambako kuna taarifa kubwa kabisa ikimhusisha Maalim Seif Sharif Hamad kuhamia chama cha ACT Wazalendo na lindi kubwa la viongozi na wanachama wa CUF kwenda ACT Wazalendo, huko CCM na wenyewe wameendelea kufanya maajabu yao. Kunayo taarifa inayosema kwamba kule Mererani, Manyara, Tanzania, Waziri Mkuu mstaafu Mizengo Pinda amewapokea wanachama wapya wa upinzani 233 akiwemo aliyekuwa katibu wa CHADEMA wilaya Simanjiro na mwenyekiti wa vijana Bavicha mkoa wa Manyara anaitwa Frank Oleleshwa. Wanachama hao wa CHADEMA wamepatiwa kadi za CCM na Pinda katika ziara ya siku 8 mkoa wa Manyara. Akizungumza kwa niaba ya wanachama wenzake, Oleleshwa amesema sababu za kuhamia CCM zipo nyingi, ila yale aliyokuwa anapigania alipokuwa CHADEMA yanafanyika CCM. CCM imeonyesha utashi mkubwa na uzalendo katika kuongoza nchi hii, hivyo tumeamua kuhamia huku ili kuunga mkono juhudi hizo, alisema Oleleshwa. Akizungumza baada ya kukabidhi kadi wanachama hao wapya sehemu mbalimbali wilayani Simanjiro, Pinda aliwapongeza kwa kujiunga na CCM. Pinda amesema hivi sasa Rais Magufuli anafanya kazi kubwa ya kufanikisha maendeleo, hivyo Watanzania wanapaswa kuunga mkono. Wakati haya yanajiri bwana, kule Zanzibar nako Maalim Seif Sharif Hamad pamoja na Zitto Zuberi Kabwe ameendelea kujikusanyia wanachama wengi wa kutosha, ambapo mapema hiyo jana vijana wa ACT Wazalendo, vijana wa ngome ya ACT Wazalendo na wenyewe walifunguka kupokea wenzao waliokuwa viongozi ndani ya chama cha ACT cha wananchi CUF, ambapo ni zaidi ya 1000 wametuarifu kwamba waliweza kuwapokea. Tunaweza tukajikumbusha taarifa hiyo.
Ambayo ni makamu mwenyekiti dada yetu Aisha Saidi. Dada Aisha, karibu sana bwana.
ACT.
Taifa kwanza leo na kesho.
Mimi naitwa Aisha Mohamed Saidi.
Njoo hapa makamu mwenyekiti, wewe ni mtu mzito bwana, hebu sogea hapa watu. Hapo aongee. Asante sana, asante sana. Sasa jamani, mimi namkabidhi madam kadi yake rasmi. Hii hapa. Madam, karibu sana ACT.
Asante.
Karibu sana. Okay, itakunya. Sawa. Haya, anayefuata kukabidhiwa kadi
Bora ungeangalia kwenye kadi hizo. Ungeangalia hizo kadi zenyewe.
sawa. Anayefuata kukabidhiwa kadi ni ndugu Salum, no, kabla Salum tuna mjumbe hapa alikuwa na Bonifasia Mapunda. Bonifasia?
Amedharurika, kuna ugeni umemfuata.
Okay, sawa. Haya, ukimtoa ndugu Bonifasia tuna Mahinda. Sasa Mahinda ndio yule ambaye tulisema katibu mkuu ambayo yuko Sero tuseme ama yuko Lupango, si ndivyo bwana? Sasa amemwagiza ndugu Abed, mkurugenzi wa habari na mawasiliano wa JUVIKAFU, amchukulie rasmi, ampelekee huko Lupango aliko kuwepo leo anaporudi Zanzibar. Karibu sana. Yeah. Tunayefuata yuko, tumalize kabisa, ndugu Abed mwenyewe ambaye ndo alikuwa mkurugenzi wa habari na mawasiliano wa JUVIKAFU, naye tunamkabidhi kadi yake rasmi. Karibu kamanda. Ndio. Lakini tunayefuata yuko ndugu Anderson, alikuwa ni mkurugenzi wa mipango na uchaguzi wa JUVIKAFU Taifa. Bwana Ndambo, karibu sana. Karibu sana brother. Sawa. Lakini anayefuata ni mtu ambaye alikuwa anahusika na mambo ya vyuo vikuu, ndugu Salum Shafi. Salum Shafi. Shafi?
Yupo hapo.
Karibu sana brother. Karibu sana brother. Sana. Hii hapa. Anayefuata kumkabidhi ni ndugu Muhammad Ibrahim.
Yuko Zanzibar.
Yuko Zanzibar.
Ni miongoni mwa wajumbe wa secretariat iliyokuwa.
Yeye ni miongoni mwa watu walikuwa wanaunda secretariat ya nani. Sasa tunaomba tumkabidhi kwa niaba yake ndugu Abedi ampelekee Zanzibar. Sawa. Ndugu zangu, anayefuata ni ndugu Zuberi Bakari, naye yuko Zanzibar. Labda tuwaambie tu hao walio Zanzibar, unajua kuna Maalim Seif na Zitto wanaelekea Zanzibar leo. Kwa hiyo kuna wengine ilibidi wabaki kule. Kwa hiyo tunamkabidhi kwa niaba. Hiyo wote walikuwa kwenye secretariat. Lakini tunaye ndugu Ali Bakari, naye yuko Zanzibar, alikuwa kwenye secretariat, naye tunamkabidhi. Sawa sawa. Sasa kwa ufupi, ndugu wanahabari, hawa wamwakilisha viongozi wengine wengi waliokuwa JUVIKAFU Ambao wamejiunga rasmi na chama chetu cha ACT Wazalendo leo hii. Waliokuwepo Zanzibar watapelekwa hizo kadi zao na sisi tutaenda Zanzibar baadaye kuungana na viongozi wetu.
Baada ya hapo nimkaribishe ndugu Anderson Ndambo aliyekuwa mkurugenzi wa mipango na uchaguzi UVCAF Taifa. Karibu.
Kwa haraka haraka, hili ndio tukio muhimu na mzito ambalo lilituleta, ambao tukio linalofuata saa hizi si nataka tuwakaribishe hawa rasmi bwana. Sije hapa mmoja akakimbia akatupokonyoka hapa. Sasa nataka tuwakaribishe rasmi wawe wanachama hai wa chama cha ACT Wazalendo, ndipo tuweze kuendelea na nani. Na kabla sijawakaribisha rasmi, nataka niwaambie kitu kimoja. Mtakutana na propaganda. Hao vijana wameokotezwa tu huko, sijui Buguruni, sijui Tandika, sijui wapi. Hao sio viongozi wa UVCAF. Nataka niwahakikishie, ukimtoa mwenyekiti ambaye alikuwa mwenyekiti wa UVCAF, ambaye ni mbunge pia, ambaye juzi mlikuwa nyewe waandishi wa habari, alienda kule kwa mzee Lipumba ambaye anaitwa Mheshimiwa Bobali. Ukimtoa yeye, hapa tunaye makamu mwenyekiti wake taifa, bidada hapa yuko makamu mwenyekiti huyo hapa, atajitambulisha. Tunaye katibu mkuu, ndo alisema katibu mtendaji ndugu Mahinda, ambaye kwa bahati mbaya sana ameagizwa achukuliwe kadi, ndio hii tunaambiwa kwamba yuko polisi sasa kwa siku ya 5 leo. Tunaye wakurugenzi hawa wakuu wa vitengo mbalimbali vya kitaifa. Huyu alikuwa kitengo cha habari na mawasiliano kitaifa, makao makuu ya CUF. Huyu alikuwa kitengo. Kwa hiyo kila tunao wale viongozi wazito wote. Kwa hiyo sije akasema hao bana sisi tunao, tuachane na propaganda hizo. Sasa mimi niseme tu kwa mujibu wa ratiba, sasa ndio zoezi rasmi la kukabidhiana ya kuwakabidhi kadi viongozi wetu hao wa kitaifa, unaona? Oh, sawa, thank you. Haya, mimi naomba nisimame kidogo jamani. Maana ndugu zangu nao watasimama kuna hii. Tuna na
Kuna wengine wako watakuja hapa, sogea hapa ili kusudi zoezi liwe rahisi kidogo. Kama unaweza kuinua inabidi wakae hapa.
yeah. Sawa, sawa, sawa. Sawa. Kwamba wengine wasogee hapo eh? Sawa, sawa. Anakuja huko eh?
Hapo awali nilikuwa ni mkurugenzi wa habari uenezi wa jumuiya ya vijana CUF. Lakini tangu tarehe 18 ambapo katibu mkuu aliyekuwa katibu mkuu wa chama chetu Maalim Seif Sharif Hamad alipotangaza kujitoa CUF na kuingia ACT Wazalendo, na sisi jumuiya ya vijana tuliokuwa wote tukahama pamoja naye na kuingia ACT Wazalendo. Mheshimiwa Mwenyekiti na waandishi wa habari, structure yetu ya uongozi sisi ni kuanzia matawi, majimbo, wilaya mpaka taifa. Na habari njema ni kwamba uongozi wote kutoka matawi mpaka taifa tayari tumeshahama na tumejiunga na ngome ya vijana. Tumekuja kuimarisha ngome, naamini ngome hii itazidi kuwa imara na ni ngome ambayo hata jiwe halitoweza kupita. Waheshimiwa na ndugu waandishi, kwa masikitiko makubwa tumetoka Zanzibar ilhali aliyekuwa katibu wetu mtendaji Mheshimiwa Mahmoud Ali Mahinda yuko mahabusu kwa siku ya 5 leo na hatujajua hatima yake itakuwa ipi. Ameshikiliwa eti anaambiwa ni mchochezi, lakini ukiangalia huo uchochezi haupo. Tunaona tu kwamba ni watu wameamua kuiminya na kuikanyaga demokrasia, kutuminya kauli zetu tusiseme katika vyombo vya habari, lakini tutuseme kwamba Maalim amesema tusichokozeke, lakini hatutachokozeka, lakini tutadai haki yetu kwa vitendo. Nimetoka Zanzibar na rundo la kadi 1000 kutoka kwa vijana waliokuwa vijana wa UVCAF, na wamenitaka kama kiongozi wao nizikabidhi kadi hizi kwa kiongozi wa ACT, yeye kiongozi wa ngome ya vijana ACT Mheshimiwa Likapo, yeye atajua wapi pa kuzipeleka.
Simameni, simameni.
Asante sana. Picha bwana, tunataka picha bwana mzuri bwana.
Sasa yeye atamtafuta kama ni mwenyekiti wa vijana ni nani, kama ni kuzipeleka Buguruni whatever, yeye atajua.
Au kuchoma moto. Arudisha hii italeta nafasi ya.
Asante sana. Asante sana.
Mheshimiwa, nizidi kusema kwamba tunashukuru sana ngome ya vijana ACT kwa kutupokea, lakini tueleze dunia kwamba tumekuja ACT Wazalendo, vijana tumeingia katika ngome ya vijana kwa ajili ya ukombozi.
Hatujaja kutafuta nyadhifa, hatujaja kupora uongozi wa vijana waliokuwa katika ngome ya vijana. Tumekuja kuunga nguvu ili kuleta haki katika nchi yetu, kurudisha demokrasia iliyoporwa kwa miaka mingi katika nchi yetu. Na pamoja na ngome ya vijana tulioungana nao, tutahakikisha azimio la Zanzibar lililofikiwa na viongozi wetu tunalitimiza kwa vitendo. Asanteni sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.